Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, napenda kutoa taarifa hii kwa wale watu ambao wananifuatilia katika channel yangu ya YouTube kwamba safari ya kwenda Dar es Salaam imefika, imekaribia, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala siku mbili hizi huenda nikawepo hapo Dar es Salaam. Sitokwambia kama ni siku gani ambayo nitakuwepo hapo Dar es Salaam, kwa sababu safari ilikuwa ni kesho ianze, lakini kutokana na harakati nyingi na kutokana na mambo yameingiliana, basi pengine kesho kutwa huenda nikawepo hapo Dar es Salaam. Kwa hiyo wakazi wa Dar es Salaam wengi waliokuwa wakinipigia simu kwa ajili ya kutaka dua mbalimbali na kwa ajili ya kutaka dawa mbalimbali, basi siku mbili hizi nitakuwepo Dar es Salaam. Sehemu moja wanaita Toa Ngoma, nitakuwepo Dar es Salaam, sehemu moja wanaita Toa Ngoma. Kwa hiyo sikwambii kama ni kesho kutwa au kesho, kutokana na harakati zilivyokuwa nyingi, kama nilivyosema mwanzo kwamba nilikuwa nisafiri kesho kuelekea Dar es Salaam, lakini mambo yameingiliana, pa mialiko ni mingi na safari ni nyingi. Kwa hiyo kesho nimehairisha, lakini ndani ya wiki hii kwa uwezo wa Allah nitakuwepo Dar es Salaam hapo inshallah. Na ikiwa unahitaji dawa, unahitaji dua, basi utaniona kwa namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Hizo ni namba zangu za WhatsApp. Lakini kwa namba ya kawaida kunipigia kawaida ni Airtel ni 0688 38 22 85, 0688 38 22 85. Kwa weka oda mapema ya dawa, weka oda mapema ya dua, inshallah nione kwa namba hizo mapema kabla sijafika Dar es Salaam. Na dawa ambazo nitakazokuja nazo, kuna dawa hizi za viungo, maumivu ya viungo, misuli, mwili kuuma kila wakati. Unakuta watu wengine wanaumwa lakini hawajui wanaumwa wapi. Watu wengine wanaumwa na maradhi ya nyonga, wengine wanaumwa na maradhi ya misuli. Basi dawa za misuli nitakuja nazo hizi hapa inshallah. Weka oda yako mapema, nitafute kwa namba hizo. Lakini pia kuna dawa ya kisukari hii nimekuja nayo hii nitakuja nayo, dawa ya sukari, pressure, macho kuuma, vidonda vya kisukari, hayo inapunguza kulala sana. Dawa ya sukari nayo hii hapa inshallah nitakuja nayo katika jiji la Dar es Salaam kesho kutwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia dawa ya tatu nitakuja na dawa ya uvimbe tumboni, gesi, watu wenye magesi tumboni, watu wenye mauvimbe tumboni na maumivu ya tumbo wakati wa period, hasa kwa akina mama wanawake, basi dawa pia nitakuja nayo. Maradhi yote ya tumbo unayojua wewe, basi dawa ni nzuri, ni kiboko. Kama una gesi inatembea katika mwili, kama una maradhi ya tumbo, uvimbe tumboni, maumivu makali wakati wa period, inshallah hizi dawa pia nitakuja nazo Dar es Salaam, lakini nitakuja kwa oda maalumu. Kama unahitaji dawa hizi zote, nitafute kwa namba hizo, weka oda yako maalumu. Lakini pia nitakuja na dawa nyingine ya vidonda vya tumbo. Hii inaongeza hamu ya tendo la ndoa kwa akina mama. Kama mwanamke hapati hamu ya tendo la ndoa, basi akitumia dawa hii inshallah matatizo yake yote yataondoka. Na wanaosumbuliwa na vidonda vya tumbo sugu, basi akitumia dawa hii tu inshallah vidonda vyako vya tumbo vyote vitapona na utasahau maradhi ya vidonda vya tumbo. Lakini pia inaongeza nguvu za kiume. Wanaume ambao hawana nguvu, basi wakitumia dawa hii pia dawa hii inaongeza nguvu za kiume. Inshallah dawa hii vidonda vya tumbo nitakuja nayo pia, inaongeza nguvu za kiume, inaleta hamu ya tendo la ndoa kwa akina mama, ladha ile. Inshallah vidonda vya tumbo nao nitakuja nayo dawa hii. Lakini pia nitakuja na hii dawa ya pumu. Hii inatibu pumu, watu wenye matatizo ya pumu. Pia dawa hii inaongeza ufahamu, inarudisha kumbukumbu, lakini pia inatibu maradhi ya kifua na mafua. Kwa hiyo pumu, hizi dawa nazo zipo, dawa za pumu kuongeza ufahamu katika akili, kurudisha kumbukumbu, lakini pia inatibu maradhi ya kifua na mafua. Pumu hizi hapa nazo pia inshallah nitakuja nazo katika jiji la Dar es Salaam, zipo.
kwa wingi sana. Lakini pia kuna dawa hii ya kizazi, watu wanaosumbuliwa na uzazi, mtu anayetafuta mtoto muda mrefu. Dawa hii inatibu maradhi haya yafuatayo. Kwanza, inavuta kizazi kwa haraka. Pili, inazuia ujauzito usiharibike. Wale wanawake wanaoharibu haribu mimba wale, basi akitumia dawa hii pia ujauzito hautoharibika. Lakini pia tatu, inazuia damu ya hedhi iliyokuwa haikatiki. Wanawake ambao damu ya hedhi haikatiki, basi akitumia dawa hii inshallah mara kwa mara, dawa matatizo yake yote yataondoka. Lakini pia inapevusha mayai ya uzazi. Kwa kama unasumbuliwa na kizazi cha aina yoyote, inshallah njoo tumie dawa hii, utapona maradhi yako kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mwisho kuna mafuta haya ya kujipaka yanaitwa Wikayatul Insan min aljinni washaitani, kinga ya mwanadamu dhidi ya majini pamoja na mashaitani. Ukijipaka mafuta haya basi mashaitani, ibilisi, mashaitani, majini, mahasidi, wanga usiku, wachawi hawatoweza kukusumbua wala watu wabaya utakapokuwa unajipaka mafuta haya. Nimeyafanyia kisomo cha ruqya sharia kupitia aya za Qur'an. Kwa uwezo wa Allah inshallah matatizo yako yote yataondoka. Mafuta haya wanunulie watoto wako, wanunulie jamaa zako, mkeo, familia yako. Inshallah utatokwa na maradhi ya husda katika mwili wako. Lakini pia dawa ya mwisho ipo kule naona hii ni dawa ya kutoa sihiri katika mwili. Watu wenye matatizo ya sihiri katika mwili, waliorogwa matatizo katika mwili, basi wakija kutumia dawa hiyo ya kutoa sihiri katika mwili mzima, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia atapona maradhi yake. Madawa haya yako mengi sana na watu ni wengi sana wanaumwa sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kullu maradhin dawaun illa almauti walharam, maradhi yote yana tiba yake isipokuwa maradhi ya umauti na uzee ndiyo hayana tiba. Kwa hizi dawa zote hizi inshallah zipo, kama unahitaji weka oda yako mapema, nipigie namba za simu hizo za WhatsApp 0777 79 93 59. WhatsApp namba 0777 79 53 99 59. Hizo namba zangu za WhatsApp 0777 79 93 59. Hizo ndo namba zangu za WhatsApp. Inshallah weka oda mapema au nipigie kwa namba ya Airtel kawaida 0688 38 22 85. Mwenyezi Mungu akujalie kheri. Wakazi wa Dar es Salaam, kesho kutwa tuonane katika jiji la Dar es Salaam inshallah. Lakini ukitaka dawa weka oda mapema, kwa sababu watu ni wengi, usije ukakosa dawa ukaja kunilaumu. Nitafute mapema, weka oda yako mapema ili upate dawa pamoja na dua inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, na usisahau kufuatilia hizi darasa mwanzo hadi mwisho ili upate faida nyingi inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.